Kaka samahani, nakuomba mara moja. Unanikumbuka?
Hapana, sikukumbuki.
Kuna siku ulipita hapa hapa na nikiwa nimesimama hapa hapa, uliniomba namba yangu ya simu.
Kwani wewe ni nani kwanza?
Mimi ni Malkia Sanura. Nimefuata jibu langu.
Unajua kwa muonekano uliokuja nao leo umenisurprise. Ni tofauti kabisa na siku zote. Maana nishakuzoea ukija kama unavyokujaga. Ila sasa naomba unipe muda kidogo, kwa sababu muda ulionipa ni mchache sana. Niongezee muda, nizidi kufikiria ili mradi nikupe jibu lako.
Sophie, kwanza niseme asante kwa kuitikia wito wangu. Ila ni vizuri zaidi tungekaa chini tungeongea kuliko hivyo ukiwa umesimama.
Sina muda wa kukaa chini. Tena nimekuheshimu sana kufika mpaka hapa. Ongea tu ulichoniitia.
Kumbuka tumetoka wapi mimi na wewe Sofia.
Sofia, nisamehe mpenzi wangu. Mtoto akiumia mkono haipaswi kuukata Sofia. Itakiwa usafishe alafu uendelee na matumizi nao. Sofia, wewe ni mtu muhimu kwangu Sofia. Wewe ni nusu ya thamani ya maisha yangu. I love you Sofia.
Samehe mpenzi wangu.
Wewe, hebu niache. Tena ukome, unanisikia? Iwe mwanzo na mwisho. Na habari zako za kuuliza nyumbani kwako wananiambia vitu vya kijinga jinga, ushindwe, unanisikia? Hebu nipishe. Mwewe.
Sofia. Sofia.
Yaani shoga yangu afadhali nimekuona, maana mguu ulikopo wako. Nilikuwa kuja huko nyumbani kwako.
Wewe tena. Soka kwako kupenda kuzurura kuliko kula. Nalisubiri lo gazeti.
Acha tu shoga yangu. Kipaji jana sindoweza kuniomba msamaha. Eti yo Sofia mpenzi wangu, turudiane, mama nakupenda, siwi nini? Kapiga magoti mama. Machozi mama yanatirisha. Nimemtizama, nafikiri nimemjibu sasa. Nimemwangalia, nikamwangalia, yani nimemwangalia nikasema huyu. Sijamjibu kitu. Nikaondoka, nimemwacha pale atia huruma basi. Kaka fiwa vile. Ila atia huruma shoga yangu.
Wewe tena mama huruma. Machozi yote yale umejaza mpaka jaba kwa ajili ya Kipala. Yeye alikuonea huruma? Mpaka we leo hii yeye kuja tu kupiga vigoti kidogo kuomba msamaha ushaanza kumuonea huruma, nataka kumbapatikia tena.
Lakini shoga yangu sijamjibu chochote.
Unapoelekea kama vile unataka kumbapatikia ni kumuonea huruma na maana unataka kumrudia. Sasa kama unataka kumrudia hapo mama ndo ukazi. So amekuja tu kidogo amelia, "He, Sofia hivi na hivi." Kaza mama. Shoga yangu ukaze. Mimi sitaki kusikia unarudiana na Kipala. Sitaki kusikia Kipala wala kinini.
Haya.
Wasema haya, kesho nje kusikia Nyonzo binti Joni yawe mengine sasa hivi.
We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa, amone kidaa na nichanganya kishenzi.
Bibi nipe maji, nitakupa donge la sukari. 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 Karibu, karibu Kilingeni. Wakulu wanakusikiliza na majini yanakusikiliza. Karibu.
Mganga, mimi nina rafiki yangu. Huyo rafiki yangu alikuwa na mpenzi wake, alikuwa na date kipindi hicho cha nyuma kilichopita. Sasa wakati wana date waliachana. Sasa hivi wanataka kurudiana. Kwa hiyo mimi naomba hapa unifanyie tu mambo mganga, wale waachane. Kwa sababu mimi simpendi kabisa yule mwanaume.
Hilo ni tatizo dogo. Hapa ndo kwa mganga Mwakatobe. Kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja tuwaite majini na mizimu uongee nao. Majini wakusaidie. Wakulu, wakulungwa. Majini. Wakulu, wakulungwa nawaita. Ai, Wanakuja majini. Ai!
Jamani, sijui yuko wapi, simuoni, sijui kaenda wapi. Habari yako dada?
Salama.
Salama. Mimi naitwa Jini Zuchu. Mwenzako matatizo yako nayajua, lakini na mimi na matatizo yangu, namtafuta hani wangu haonekani. Jamani, hani wangu sijui kaenda wapi. Hani! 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 Nakuita. Hani huonekani. Hani! Hani! Hujamuona hani wangu dada? Namtafuta hani wangu. Dada, ningekusaidia lakini na mimi mwenyewe na matatizo yangu, namtafuta hani. Hani! Naondoka. Anakuja hani wangu ongee naye, sawa? Anakuja hani wangu. Naondoka mimi naenda kumtafuta hani. Hani wangu akija mwambie namtaka, namtafuta. Sawa. Hani! Hani! Nakuita. Hani huonekani. Anaenda kumtafuta hani wangu na wai, sawa?
Oya, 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 vipi? Oya shwari. Nganganga. Baridi barafu. Oya sikia, alafu ile kuna demu wangu nini kaja hapa ile ananitafuta nini ka vipi wewe vunga minya au sio? Wewe una matatizo, mimi nitakusaidia alafu kiti wangu nini nitampa matiba yani kama yote yani au sio? Mimi nimemkimbia yule yani alafu ile nimetulia lakini mwanangu tangu yani nimemkimbia yani mpaka sasa hivi nilivyo. Da, mwanangu nina ugwadu, mwanangu nina ugwadu, mwanangu nina ugwadu, mwanangu nina ugwadu. Oya we nina ugwadu, mwanangu nina ugwadu. Natamani hata ile nimrudie yani lakini ndo vile yani mimi najikataa. Alafu kiti wangu nini atakusaidia kila kitu yani au sio? Oya baridi barafu. Oya, oya naondoka. Oya we, oya. Ai. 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 Nadhani majini na mizimu umewasikia. Wamekwambiaje?
Unipe dawa.
Dawa umepata. Kila kitu kitakuwa sawa. Dawa zipo dada, ila dawa nitakayokupa ina masharti. Una moyo
Ninao.
na una ujasiri?
Ninao.
Nitakupa dawa, lakini naomba utoe hela ili nikupe dawa. Toa pesa. Toa ndugu, toa ulicho nacho wewe. Wakulu wanakuona mpaka moyoni mwako. Toa ndugu. Kila kitu kitaenda sawa, utafanikiwa. Sasa dawa nitakayokupa inatakiwa uende barabarani kwenye zebra katikati, saa 7 mchana, jua totolo, jua linaita pwia, ukakate gogo kwenye zebra, magari yakiwa yanapita usiogope. Hayo ndo mafanikio yenyewe. Ukate gogo saa 7 mchana, sawa?
Mganga, hicho kitu ni kigumu. Mimi naomba unibadilishie dawa na unibadilishie masharti. Yaani masharti ni magumu sana.
Ovyo, linaonekana domo tu kama mlango wa haisi. Toka hapa. Wewe hauna shida, hauna nia wewe. Kwenda. Kwenda chogo kama mwiko.
Lakini mganga, si unibadilishie tu masharti.
Toka komwe kaskuli basi. Toka. Toka. Masharti madogo yanakushinda. Kukata gogo kwenye zebra kuna kushinda. Unashindwa kwenda kupuu kwenye zebra. Wanawake wa siku hizi masharti hawayawezi. Kuna wenzenu wanakuja hapa na wapa masaji ya nyoka. Unakuta mtu anafanywa masaji na nyoka.
Bado nakupenda. Najua kwamba una mtu wako, lakini mimi niko tayari uwe na mimi wakati bado uko na mtu wako. Nimefikia hatua mpaka nimeamua kwenda kwa waganga ili tu niwe na wewe. Tafadhali Chibu.
Hivi wewe unataka nikwambie mara ngapi? Mimi nikadhani labda umeshanielewa.
Na hapa tu sijakukubalia. Unaomba kishirikina. Aya, ehe. Nimekukubalia. Wewe usitaniloga wewe. Sasa itakuwa nyumba au kilinge tena? Nisikilize. Nakwambia kwa mara ya mwisho sasa. Mimi sikupendi. Na wala sitokupenda. Kwa hiyo ungefanya tu mambo yako mengine. Uachane na mimi. Mwangalie kwanza.
Samahani kaka, naomba kuuliza. Hivi umepajuaje hapa nyumbani kwangu?
Naweza kufuatilia tokea siku ile usiku nimekusaidia pale. Ndio maana nikapajua hapa. Sababu ya kwanza kufuatilia ni kutaka kujua yani kwa nini uko unahangaika usiku ule pale tumekuja kukusaidia pale.
Kwa sasa hivi ushajua.
Yeah. Najua umeachwa na mpenzi wako ambao uko unampenda sana.
Kwa hiyo wewe tukuhitaji tumtabiri au nabii, mfalme njozi au aje?
Inawezekana, lakini usijali. Nafasi yake itachukuliwa muda sio mrefu
Itachukuliwa na nani?
na huyu aliyoko mbele yako.
Wewe tena. Ah.
Mgube mguu wake mganga, mgube mguu wake mganga. We mganga mwenzako nataka dawa, yani dawa nataka dawa mapenzi. Kwa maana ule mchumba kidaa amone kidaa na nichanganya kishenzi. O mganga mwenzako nataka dawa.